4 times 1 is 4, 1 times 4 is 4. The big number is 4. Remember there is 4 and 1. So I'm 41 deep in KRC, K-Town, without forgetting this is Secret of Future one-on-one interview. Nafikiri this is the final result ambazo zimetoka Secret of Future from number 1 to number 3 out of 11. So labda tuko na participant watatu hapa ambao waliibuka kwa washindi. So labda from number 1 kule atuambie tu jina, ametokea wapi na pia kazi ambayo unafanya sana hapa kambi. Bro, ni aje?
Salama kabisa.
Salama, utuambie tu jina na kazi ambayo unafanya sana.
Ya, mi naitwa Tibukan. Ya, na kazi ambayo nafanya kazi tu ndogo ndogo kabisa, sina kazi ya maana eti ya kusema eti nalipwa kwa mwezi ama hamna. Nafanya kazi ndogo ndogo tu.
Ni za kujituma peke yake.
Ya, za kujituma tu.
So hiyo ni tofauti na mziki.
Ha?
Hizo kazi ni tofauti na mziki.
Ya, hizo ni tofauti na muziki kabisa. Muziki nafanya ya pia na hizo kazi za kando tu ili niweze kufanya muziki vizuri.
Wow. So number 2 ni nani?
Ni Lome Boy, King of the Music. Simba la Kenya.
Nakubali. So number 3 huko.
Okay, this is Chupa Chu, conquer to the worldwide. You say ra. Yeah.
So in this competition ulikuwa na expect kuwa namba ngapi?
I was expecting to be a number 1. Yeah, but all in all, I've been down in number 3. So I really appreciate. Yeah.
So is there any unfair that you see in this competition?
No, I will say there is no unfair. This was fair and peaceful.
Yeah. I appreciate that. So number 2 hapa tuambie ulikuwa expect kuwa namba ngapi?
Mimi nilikuwa nimepangilia nikuwe number 1 na nimetoka number 1. Kwa sababu ndio vinaendana na mimi.
Wow. Huko number 3 ni nani?
Ya, mi ningependa kabisa kuwa namba 1 lakini haikuwezekana kwa sababu kwanza kabisa yani nilikuwa mgonjwa, niligonjeka nini 2 weeks. Lakini tu nilipambana, niliendelea kupambana kabisa. Yeah, nilitamani kabisa niwe namba 1 lakini haikuwezekana, but ni yote kwa Mwenyezi Mungu kabisa.
Wow, so hapa tuko na list ya Secret of Future ambao hao ni washindani mahiri ambao walikuwa number 3, number 1 to number 3, ambao number 1 alikuwa ni Lome Boy, number 2 alikuwa ni Tiba Khan and number 3 alikuwa ni Chupa Chu. So kwenye hii list ya from number 1 to number 3, wewe unaona nani hakufaa kuwa hapa?
Hakuna, wote tu wanafaa kuwa hapo hapo kabisa. Yeah.
So wewe Mr. Lome Boy, nani alifaa ama nani hakufaa kuwa hapa?
Naweza sema sisi wote tulifaa kwa sababu kama uongozi wa Secret of Future umeweka hivyo, basi ndio matokeo yenyewe yalitakiwa yakuwe. So siwezi sema hakuna mtu mwenye alikuwa hapa sikuwa hapo. Sisi wote tulipaswa kuwa hapo kwa sababu kama mimi mkubwa wao niko number 1, ni vizuri na wenyewe wako nyuma yangu.
So sure na mkubwa wao.
Yes, mimi si ndo number 1. Mimi ndo Simba.
So out of 11 wa participant walikuwa 11 ambao number 1 alikuwa ni P Boy ambaye alikuwa na comment 5. Upande wa number 2 alikuwa ni P Relax alikuwa 17, Young Bird alikuwa 13, Lome alikuwa 225, Peace Boy alikuwa na 48, Java Boy alikuwa na 16, Chupa Chu alikuwa na 189, Kiriku Vibe alikuwa na 107, Tibu Kana alikuwa na 81, alafu tulikuwa na Saliki 35, Boy Q Jans alikuwa 65. So hizi hapa ni comment ya upande wa Instagram. So kwenye upande wa Instagram mbona ukawa wa kwanza kuliko wengine? Kwani ilikuwa ni boosting ama?
Hamna, mimi niko na watu wengi bro. Niko na mashabiki wengi hapa Kakuma, Ulaya na nchi zingine tofauti tofauti. So hiyo ni haki yangu kufika tu hapo.
So huja boost?
Sija boost na siwezi boost. Yes.
So tuli upande wa Mr. Chupa Chu. Hapa tuko upande wa Instagram. Alafu nikiangalia hapo kwenye list ulikuwa na 1 189. Hii ni upande wako wa Instagram. So au kuboost ama uliendaje hapo?
No, I didn't boost. Yeah, 'cause I have my family, 'cause the fan that always support me, I will always call them family, 'cause they are all behind my back. So another thing is the channel that will be upload our songs, most of my family, they don't know. So and that's why you see I have a many viewers, but the comment are less. So I always I have a 1.6K viewers. Yeah, which means the people who follow that page, they don't know me actually, but my fan or my family tried their best to brought me here into being number 3. So I was expecting to be number 1, but all in all, I accept my challenge and I accept my position.
Appreciate, thank for our spirit. So tunaenda upande wa YouTube. So Mr. anaitwa nani tena, nikumbushe jina?
Ya, Tibu Khan.
Mr. Tibu Khan. So huku ni upande wa YouTube ambao pia mling'ang'ana, japokuwa YouTube na upande wa Instagram different kidogo upande wa comments, lakini tukiangalia P-Boy in YouTube alikuwa na 2, P Relax alikuwa na 9, Young Bad alikuwa na 8, Lome Boy alikuwa na 230, Peace Boy alikuwa na 260. Unaangalia hapa Peace Boy upande wa YouTube, comment zake zilienda sana kuliko Instagram. Java Boy alikuwa na 4, Chupa Chu alikuwa na 260, 226, alafu Kiriku Vibe alikuwa na 92. Hapa sasa ndo Kiriku Vibe aliangukia kwa sababu ukiangalia Instagram yani alikuwa na 108, au tukiangalia kwa upande wa YouTube akawa na 92. Alafu Tibu Khan alikuwa na 355. So hapo uliongoza upande wa YouTube. Saliki alikuwa 21, Boy Q Jans alikuwa 98. So hapo wewe kuliendaje? Mbona Instagram ukashuka afu YouTube kwa juu?
Yeah, mi niseme kwamba kwa sababu bado sijagrow sana. Upande wa Instagram kabisa sijapata mashabiki wengi sana. Unajua huko si na family na marafiki wengi Burundi, Tanzania na wenye walishaenda Ulaya na wenye pia wako hapa wanatumia YouTube. Yani YouTube ndio rahisi sana. So niwatumia malinki linki nifanya kushare mpaka nikaweza kufanya kufikisha kiwango hicho kabisa.
So labda ninukuu kidogo upande wa YouTube, inamaanisha ndio kuna fans wengi ambao unafanya kazi sana.
Yeah, na mafanzi wengi kabisa. Ina maana YouTube chenye niangalia ni kwa sababu nilituma link ya Instagram haikuenda sana zaidi, lakini YouTube mashallah Mungu akafanya kabisa nikaweza kufika mbali kutokana na jinsi nilijituma na kushare share na kuambia watu watie ma comment. Yeah, namna hiyo.
So Mr. Lome Boy, rudi upande wako. Japokuwa YouTube uliongezeka kidogo, lakini hukuongezeka sana. Kwa sababu tuli expect kwa YouTube utakuwa na viewers nyingi, kwa sababu kama Instagram imefika hiyo basi YouTube ungeua sana. Mbona ikawa hivyo?
Mnajua niliona siwezi washinda huko na niwashinde huku pia. Ndio maana nilislack kiasi kusambaza link YouTube. So kwamba nilifika hapo eti kwa sababu mafans hawaku like sana ama kucomment, hapana. Ni mimi mwenyewe ndo nilislack kutumia mashabiki upande wa YouTube. Lakini ningesema eti nisambaze kama nilivyosambaza Instagram, ningewashinda tena. Kwa hiyo niliona niwape na wenyewe upenyo kidogo, wajisikie kama unafuu.
So neno moja kwa participant wenzako ambao walifeli.
Ambao walifeli nitawaambia tu wajitahidi, wapambane, wakuwe kama mimi kama vile nimefikia hapo. So na wenyewe wajitume. Wajitume kwa sababu najua wengi walifeli. So wajitume tu wakuwe kama mimi.
Oh, Mr. Tibu Khan, neno moja kwa participant wenzako.
Kwanza nawapa pole kabisa. Alafu yani hii kazi ni ya kujituma kabisa. Kama hujitumi hauwezi fika mahali kabisa. So nawaambia kabisa next wajitume kuzidi kabisa mpaka watupite pia sisi. Lakini sisi si kwamba eti tutakuwa tumekaa, pia tutaendelea kujituma zaidi. Yeah.
Wow. So last word to the participant.
Okay, my last word goes to participants. I will really appreciate their work, but what I will tell them is to put more effort and work hard and also be confident whenever you do something or you are in competition. So like my guy called Kirubait, yeah, he was working harder to be in a position like number 12 or 3. So, but all in all, he didn't get it. But what I will advise to him is to that, because the second or the third season, so he need to be harder and put more practice so that he will be in number 1 or 2. So maybe me or others guys, they will not be in a competition because we already the king now. We already rule the street. So yeah, even though I got a number 3, so even if there is another chance, so to be in competition, so I will make sure that I will lead them. So I was trying to be a number 1 because my name is Conquer. So it's like this guy called himself Simba. So my name is Conquer. So it is untouchable and undefeatable. So I accept the defeat right now. It's like I accept the number 3, but I was expecting to be number 1 in general. Even though Mr. Lome Boy role has he now is like she's right, a special listing, top ranking, yeah. But I also call myself Konga to the worldwide. Yeah, and I will appreciate all a participant or a competitor who participate in this competition. So, guy, so work hard. Music is not that easy. Music is so far, a long journey. You need to put more effort so that you can get all what you want. So I really appreciate that.
Oh, thanks for your time, bro. And I appreciate that. I'm Salome Boy and Cube Card. So I'm your host D44, D41 Comfort 1 D Ben KRC K Town. Without forgetting, this is Secret of Future one on one interview with my camera Nicola Jenson. See you next time.